Ndio tunaopandikiza hizi chuki, na kwa yakini shekhe akiwa shekhe kweli aliyekamilika hawezi kupandikiza chuki ya aina hiyo. Lakini leo tuna mtihani kwamba kuna watu yuriduna an yuallimu min ghairi an yataallamu, wanataka kusomesha bila ya kusoma. Wala yakhafuna an yathamu, wala hawaogopi kupata dhambi. Hata idha athimu la yandamun, na hata wakifanya dhambi hawajuti kwa dhambi walizozifanya. Kuna watu leo maal asaf shadid ambao wamejivisha cheo cha ushehe. Anaweza mtu akapata kidogo influence ya kuongea mbele za watu, akaona watu kama hivi wanamsikiliza, basi ikawa kule kuongea kwake sasa kunasababisha kuleta madhara sana katika jamii. Na ndio maana mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema, mimi siogopi Uislamu kwa maadui, lakini nauogopea Uislamu kwa walinganiaji wenyewe wa Uislamu. Leo kuna walinganiaji wengi sana ndugu zangu, ambao ukipeleleza ni katika ile hadithi ya Bwana Mtume saa salam aliyokuwa anaisimulia Hudhaifa ibn al-Yaman, kana nnasu yasaluna rasulallahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Watu walikuwa namuuliza Mtume kheri, lakini mimi nilikuwa namuuliza shari ili isije ikanikuta. Hadithi ndefu, lakini ndani ya hiyo hadithi Bwana Mtume alimwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, itakuja siku kutakuwa kuna kheri, lakini itakuwa ina moshi, ina vumbi. Katika hizi zama zinakuja huko mbele, khairun wa fihi dakhan, kutakuwa kuna kheri lakini haiko wazi, ina moshi moshi. Hudhaifa akamuuliza, ya Rasulullah, wama dakhanuhu, itasababishwa na nini moshi moshi na vumbi vumbi hilo, hiyo kheri itakayokuja huko? Akaambia, naam, ni watu ambao watakuwa ni wenye kuzungumza mambo katika Uislamu, taarifu minhum wa tunkir. Kuna mengine wanayazungumza ya sawa, lakini kuna mengine wanayazungumza si ya sawa, lakini wamejitwika wao, wakati huo ndio wanasikilizwa na labda wanaitwa mashekhe, au wanaweza wakaitwa hata ulama, au wanaweza wakaitwa viongozi. Wanazungumza vitu taarifu minhum wa tunkir, ni walinganiaji, duatun. Tena limekuja neno katika hiyo hiyo hadithi, walinganiaji. Hudhaifa hakutosheka hapo, akamwambia Rasulullah, sifhum lana, sifhum lana, hebu tueleze watakuwa vipi? Akamwambia hum min jildatina, sio Mayahudi wala sio Manasara, wanatokana na sisi wenyewe Waislamu, yani Waislamu wenzetu. Wayatakallamuna bialsinatina, tena watakuwa wanazungumza lugha tunayoongea. Kama ni Kiswahili wanazungumza Kiswahili kama sisi, kama ni Kiarabu wanazungumza Kiarabu, ni ndugu zetu. Kisha akaendelea Mtume akamwambia, lakini pia kutakuja shari kubwa. Shari gani? Kaambia duatun ala abwabi jahannam, walinganiaji, lakini watakuwa wanalingania katika mlango wa jahannam. Ni wali duatun, duat ni jamu ya daia au dai, kama vile qadi, qudatun. Duatun ala abwabi jahannam, man labbahum au man istajaba ilaihim qadhafuhum fiha, Wale watakaoitikia mlinganiaji yule wanamtokomeza katika moto wa Jahannam. Walinganiaji wanapeleka watu katika Jahannam. Kutakuja watu aina hiyo, na fitna hizi nahisi tunaishi nazo. Cha msingi ni kwamba leo kumetokezea chimbuko kubwa la mashehe wengi, na ndio sababu ya taalim ambazo sio za sawa nyingine kupenyezwa katika mujtama. Naona CD za mtu fulani zinauzwa uzwa sana, kwani yule ana kitu gani zaidi yangu mimi? Na mimi si pia naweza nikaongea. Nishawahi kupewa nafasi siku moja msikiti wa Arusha, msikiti fulani, niliongea kweli kweli, watu walinipa mkono siku ile. Naweza kumbe na mie kuongea. Akawa akapata uzoefu, akawa anaongea ongea, akajisahau mpaka katika maongezi yake. Sasa akawa anatoa fatwa, hao bwana wanafiki tu hao, hawana lolote. Na maal asafi shadid, katika wasikilizaji wakawa na hamasa kubwa, wakamfanya yule shekhe bila ya kusoma. Akafika pahala akawa ya'mur wa yanha, yuhallil wa yuharrim, hasijue mipaka yake. Sisi maduatu tuna mipaka yetu, na mipaka yetu tuwe tunaijua. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa inda, Mwenyezi Mungu anamrehemu sana mtu ambaye anajua mpaka wake, anakwenda kasimama katika mpaka wake. Lakini mashehe wa aina hiyo hawajui hata mipaka yao. Mungu asitujalie miongoni mwao. Na ndio maana nilipokuwa nakuja katika darsa hii, waliniambia kwenye gari, wanasema bwana, watu wanasema wanaomba wakuulize maswali. Mimi nilikataa. Nafikiri wamekupa wale. Nikamwambia mimi siulizwi maswali. Na sio kwamba siulizwi maswali kwa sababu labda ukafikiria labda na jeuri au vyovyote utakavyofikiria. Najua kwamba haya mambo sio wajibu wangu. Mimi ni dai, alhamdulillah, kile ninachokijua kidogo nakifikisha, lakini nachunga nisikifikishe kwa njia isiyokuwa. Lakini sisi tukisema Mtume ashasema bwana, balighu anni walau aya. Lakini je, umekuwa mundhabit katika shughuli hizo za da'wa? Hujawafitinisha watu wewe? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Unajua wewe dhawabi za kuondoa munkar ufanye vipi? Ulama wanakuambia saa nyingine, idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamun minhu wajabu sukut. Ukija munkari kwa kuondoa munkari mkubwa kuliko ule, ilikuwa lazima patumike hikma pale. Hizi zote ni vitu ambavyo hawa wenye kuzungumza walikuwa wanatakiwa wabobee katika fani, wapate kujua kwamba kuna baadhi ya vitu hawapaswi kuingilia. Lakini leo hajulikani mufti ni nani, wala qadhi ni nani, wala shekhe ni nani, wala imamu ni nani, wala maamuma ni nani, wala nani ni nani. Maadamu mtu anapata nafasi ya kusikilizwa na watu kama hivi, anaona tayari hawa watu wamempa cheo cha kuweza kuhalalisha na kuharamisha, kumtia huyu peponi na kumtoa peponi, kumpeleka motoni. Hiyo si kazi yako. Fatwa ni shughuli ya ulama, ni shughuli za makadhi, mahakimu, watu waliobobea, waliokuwa wanajua nasikh na mansukh, muqayyad na mutlaq, wanajua sahih na saqim na dhaif, wanajua vitu kama hivi. Sio kila man habba wa dab. Haya ndio yalotufika pahala pabaya, kwa sababu umumi nasi wanatusikiliza sisi. Sasa sisi kama hatuwaelekezi vizuri, hatuwafahamishi vizuri, itakuwa sisi ndo mudallilin. Kwa hiyo ndugu yangu, umesema tufanye nini? Ndo tunafanya hivi, alhamdulillah, ndo nimeanza hivi, nalizungumza hili na wengine wazungumze hivyo, na hizi redio zinazoitwa redio za Kiislamu zizungumze, na hayo magazeti ya Kiislamu yazungumze, na vijana wa Kiislamu wazungumze, na kila pahala wazee wa Kiislamu na kila mmoja ajue kwamba sisi tumepotea step pahala fulani. Siku moja nilikuwa nasikiliza moja katika redio fulani, shekhe kutoka Saudia nadhani, walimuuliza baadhi ya wale watangazaji, vipi shekhe, watu wengine wanatulaumu kwamba Shekhe fulani labda hatumweki katika redio yetu kwa sababu tu yuko tofauti na sisi katika tijahi zetu na shekhe mwingine na hivi na hivi, unatupa fatwa gani? Yule shekhe akawaambia Waislamu wote ni ndugu, isipokuwa akataja tu baadhi ya watu waliokuwa wana sifa maalum ambazo zinawatoa katika Uislamu. Kuna sifa maalum hizi wewe zimekutoa katika, akawataja. Sitaki niingie huko, lakini kalizungumza suala hili vizuri sana kwamba hiki kitu tunatakiwa tukiangalie kwamba sisi sote ni ahlul milla, ni watu tunakusanywa na neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ikhtilafu ndogo ndogo zisitufanye mpaka tukapigana mapande kama hivyo. Kwa hiyo hatua za mwanzo ni kuliongea. Ukishajua ugonjwa ni hatua ya mwanzo ya kuutibu. Sisi tushaujua ugonjwa, tuchukue hatua. Kwa hiyo na mashehe wazungumze bila ya uoga, na ulama wazungumze bila ya uoga, wawafahamishe. Manake sasa hivi imekuwa kila shekhe ana shabiki wake, ana wafuasi wake, na wale wafuasi wanataka aende kama wanavyotaka wao. Sasa wao ndo wamekuwa mashehe, sio yeye. Na akisema vile alivyokuwa yeye ameona ni sawa, analaumiwa, ametusaliti, kwa sababu watatucheka wale, au itakuwa hii dini imekuwa sasa inapelekwa kwa hawa ya nafsi. Kwa hiyo tufike pahala tuone uchungu juu ya vijana wetu wadogo wadogo wanaopotea, vijana wetu wanavyorubunika katika kupotezana wakati. Nadhani swala lako ni zuri sana, tuanze ndo tunaanza hivyo. Na babu pale na ndugu yangu pale amezungumza kwamba sasa umri umeshapita kiasi hiki. Pale pale masahaba kwani walisoma kama umri wako wewe, lakini Abu Hurairah ndo hapo walipoanza. Alipokuja Mtume sala salam, hapo hapo alipoanza, hujachelewa. Alilmu min almahdi ila allahdi. Sayyidina Ali anasema elimu kutokea katika ulezi pale mpaka unawekwa katika mwanandani, wewe unasoma. Wakati ni ule ambao Mtume anasema alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Pale pale utakapolipata jambo ndo wakati wake umefika, tuanze kubadilika. Lakini kubadilika lazima tuchukue na kanuni za kubadilika. Huwezi kuruka katika ndege kama unaruka katika swimming pool, utakuja kufa. Chukua vyombo maalum vile ambavyo vinamfanya mtu akaruka kutoka futi aina fulani mpaka chini akaja kwa salama. Hizo ndo kanuni za kuruka kutoka juu kufika, na ziko kanuni pia za kupanda huko, na ziko kanuni pia za kubadilika. Tuzichukue hizo kanuni za kubadilika. Hii ni darsa refu sana kwa ndugu zangu. Na yule kijana pale, Mtume kusifiwa na kutosifiwa, na haya ndiyo yaliyotuvuruga zaidi. Haya ndio yanayotuvuruga zaidi. Kwa nini tuwe tunashindana katika vitu vidogo sana na vitu vikubwa vyote tumekuwa pamoja? Tusivichukue vile vikubwa vilivyotuunganisha, hivi vidogo tukasameheana, tukamezea kama wanavyosema. Rashidu Ridha aliposema katika ile polisi yake, nataawanu ala ma ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, ebu tusaidiane na kuwa serious katika yale ambayo tumeafikiana, na tusameheane, tupeane udhuru katika yale ambayo tumekhtalifiana. Tusitukanane, tusikejeliane, tusipizane, tupeane udhuru. Wanasema kuna mzee mmoja alikuwa anasomesha college fulani, alikuwa kila akija amevaa saa ya kike. Yule babu anamcheka sana, angalia anavaa saa ya kike, lakini kimya, hazungumzi. Mpaka kuna siku akafahamu wale watu kwamba kumbe ile saa ya kike ni saa ya mtoto wake mpenzi aliyekufa, anavaa vile kwa kumkumbuka tu. Ni mapenzi yale yanayomfanya yule babu kuvaa saa ya kike kwa mwanawe. Kumbe tulikuwa tunamlaumu bure, lakini kumbe ni mtu very very powerful katika hisia za mapenzi. Kwa nini? Kwanza yeye ametupa udhuru sisi, hakutuambia, hakutusemesha, hakutulaumu. Sisi sote siku zote tunamcheka, yeye anatutizama tu.
So, maisha tuishi hivyo, mara nyingine tusilaumiane, hatujui kwa nini haya mambo lazima tuende nayo biaqlania, na ili tupeane nafasi kila mmoja aende vizuri. Hakikisha tu havunji mwenzako misingi ya Kiislamu. Wayadhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, tusameheaneni katika ikhtilafu ndogo ndogo, tuwe pamoja katika misingi ya dini, na daiman huwa nakhtalifu fil furu wa nattafiq fil usul, na inshallah Mungu atatufanya tuwe kitu kimoja. Shia na watu wengine kama alivyosema huyu, tunaweza tukawaita ndugu zetu ulama wakubwa. Mimi sipendi kutoa fatwa, lakini wanachuoni wakubwa wakubwa ambao wamezungumza, kuna mambo mengi ambayo Shia wengine wanazuliwa, kuna mambo mengine ambayo sisi hatujui, tunazungumza tu, hatujawahi kuingia in deep tukapata kujua, lakini sote sisi ni ahlul milla. Kule Syria yanayotokea sasa ni makubwa, na leakage zilizotokea, mmoja anaulizwa katika watu wakubwa, mbona hamuingilii wa Syria wanauana? Mbona hamuingilii kuangalia hii hali iwe nzuri? Sasa tuingilie nini pale? Wote wanaozozana sisi kwetu inakuwa afueni. Wote wanaozozana pale wakimalizana kwetu sisi ni afueni, kwa sababu pale wapo jihadiyuna, ipo nidhamu ya Basharul Asad, wapo Hizbullah, wapo Mashia, wote hawa ni maadui zetu. Kwa hiyo wote wanapigana wao kwa wao, wakimalizana si ni afueni kwetu. Ni kama yule alisema Allahumma armi dhalimina bidhalimina wa akhrijna min bainihim salimin. Haingilii mtu pale, atakayemalizwa yoyote ni afueni kwetu. Sisi Waislamu ifike pahali tuone kwamba tuna haja ya sisi kurudi tuweke vizuri vichwa vyetu, tuhakikishe kwamba kitakachotuletea salama ni kufuata dini inavyosema, na kwa pamoja sote tunaosema la ilaha illa Allah bila ya kukatana mapande, tumuone kila mmoja ni ndugu yetu, kwa sababu hata kama kuna adui, adui hajui kama huyu ni Shia wala hajui kama huyu ni salafi, tena huyu ni salafiyul jadid na huyu ni salafiyul qadim na huyu ni sufi au huyu ni khawariji au huyu ni katika ibadhi. Hawajui hivyo, wanajua hawa wote ni Waislamu tu. Tunaojua hivyo ni sisi. Hawachagui. Kwa nini sisi tunachagua? Imetosha. Huu ni wakati wa taqarub, kukaribiana, sio wakati wa kukimbizana. Ulaya imechukua hatua ndogo ndogo mpaka imekuwa sasa wanataka kuunda hela moja, mpaka imefika hii euro, si inatumika nchi zote, euro umla moja, imeanza soko moja, nchi zote itihadi euro wanaungana. Kila siku watu wanatafuta ile nguvu ya kuwa pamoja. Sisi ndo kwanza tunatafuta hawa tuwaite ndugu zetu au tuwatenge. Mpaka sasa Afrika Mashariki wameanza ni ndugu, Kenya na Tanzania na Uganda, Umoja wa Afrika Mashariki. Watu wanatafuta tu, haya ni mambo ya dunia, wanatafuta kuwa pamoja. Imeingia Rwanda na Burundi na nchi nyingine ya Kongo, watu wanatafuta kuwa kitu kimoja. Wanazungumza sasa kuhusu habari ya sheria na umla moja, watafika watumie sarafu moja. Watu wanakuwa kitu kimoja tu siku zote. Waislamu peke yao ndo wanatafuta yule anafaa kuwa wangu au hafai. Sisi tutafikiria lini kuwa kitu kimoja? Na maswali haya kila siku yanaibuka yayo kwa yayo, samahani. Kwa hiyo imefika wakati tukaribiane, sio tukimbizane. Mtume amesema hivyo, yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni wepesi, msifanye uzito. Mambo yenu yote angalieni taisiri. Ma khuyira rasulu bishaiini illa ikhtara aisarahuma. Tutafute njia za wepesi ndugu zangu. Maswali mengine,
Naam, ndio.
la zawalu dunia, kuondoka dunia na vilivyomo ndani yake ni jambo jepesi sana kwa Mungu kuliko kumuua Muislamu. Alqatl, na sisi tunasoma siku zote, waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, Yeyote atakayemuua Muislamu kwa maksudi, malipo yake ni Jahannam. Qur'ani imezungumza kumuua mtu yoyote sio jambo jema, isipokuwa labda kuna mambo ambayo yameelekezwa kisheria katika asbabu za kuua. Lakini kuua ni jambo kubwa sana. Alqatlu bunyanullah laana Allahu man hadama, anasema kuua ni jengo la Mwenyezi Mungu, ukiua unalivunja lile jengo la Mwenyezi Mungu. Bali Mtume anasema man aana ala qatli mri'in walau bi shatri kalima jaa yawma alqiyama wa kad kutiba baina ainaihi ayisu min rahmatillah, atakayesaidia kumuua mtu hata kwa nusu neno ataandikwa katika kipaji chake cha uso, huyu amekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuua ni suala zito zito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza mwisho mwisho wa khutba yake, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msinitie aibu siku ya Kiyama. Mtume anasema msinifedheheshe mbele ya Mungu baada ya mimi kuondoka, sitaki kuona mnarudi mnauana nyinyi kwa nyinyi, msinifedheheshe. La tarji'u ba'di kuffaran, mtabadilika mkawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wengine kati yenu wanakata shingo za wenzao. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, hamuui, hamsalimishi, hamfedheheshi. Bali Mtume anasema Uislamu wa kweli, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watapata salama ya ulimi wake na mkono wake. Kuua ni kitu kibaya, hata uwe paka kwa makusudi. Anasema kuna bwana alikuwa anakwenda kazini na mwenzake ndani ya gari lake, mbele wakakuta paka ameweka mikono yake kwenye barabara. Basi yule dereva akamwambia mwenzake, angalia nitakavyokuonyesha uhodari wa kuendesha hii gari, nitaiponda mikono ya yule paka bila kuponda kichwa chake, ujue mimi ni controller katika kuendesha gari. Basi akapeleka tairi ya gari mpaka kwenye mikono. Astaghfirullah, hakuwa paka, alikuwa mbwa mdogo jaru. Akapita katika mikono ya mbwa, akaivunja mikono yake, mbwa akaruka kwa maumivu makali. Dereva akawa anacheka kwa kicheko kile cha, umeona, hata kichwa sikukigusa, mikono tu. Huyu mwendeshaji wa gari mwenzake yule anasema alimhadithia shekhe kisa hiki. Baada ya wiki wanapita tena pahala pale pale, walikuja kupata ajali, pancha, gari ilipasuka tairi pale pale alipomgonga yule mbwa. Yule dereva akashuka sasa kubadilisha mpira. Wakati anabadilisha lazima uweke jeki ile, akaeka akapandisha gari. Wakati sasa anapeleka mpira mwingine, ile jeki ilivunjika, gari ikalala, ikamlalia mikono miwili, mpaka alipokuja kuondolewa pale ili awaiwe hospitali, imebadilika rangi mikono ile. Kufika hospitali hakukuwa na njia nyingine isipokuwa kuikata mikono miwili ile. Ikiwa huu ni uadilifu wa Mungu kwa mbwa aliyevunjwa mikono na dereva huyu huyu pahala pale pale, vipi anayemuua Muislamu? Vipi kumfanyia jeuri na dhulma Muislamu? Hivi vitu vingine ni vitu hatari sana. Kwa hiyo hukumu ya Muislamu kumuua Muislamu mwenzake ni kitu gani? Kuua mtu yoyote, usiue mtu yoyote bure bure ambaye hakustahiki. La yahillu damu mri'in muslim, si halali damu ya Muislamu, si halali kumwagwa bure bure, isipokuwa kuna hududi zake. Yule ni zanin muhsin, au yule amefikia pahala ambapo sheria imesema asimamishiwe hududullah. Lakini tu wewe tu kwa utashi wako unasema yule bwana yule anafaa kuuawa, yule akatwe kichwa yule. Wewe umeteremshiwa na nani wahyi ukaambiwa yule amestahiki? Ama suala la hawa wasiosali ni ndugu zetu au si ndugu zetu, haya ni moja katika masala khilafia. Fa in aqamu sala Wa atau zaka fa ikhwanukum fi ddin. Na ni moja katika masala ambayo ulama wana aqwali nyingi, na sipendelei sana kuizungumzia masala ya ikhtilaf, lakini ningependa kulijibu swala hili kama alivyosema Sheikh Muhammad al-Ghazali. Aliulizwa Sheikh Muhammad al-Ghazali hivi, ma hukmu man taraka as-sala, ma hukmu tarik as-sala, tariku sala hukmu yake nini? Akasema hukmuhu an ta'khudhahu ma'ahu ila al-masjid, hukmu yake tariku sala ni umchukue uende naye msikitini. Kwa hiyo wale wasiosali kabla ya kujua ni ndugu zetu au si ndugu zetu, kwanza tuwalinganie, tuwachukue waje msikitini, alafu baadaye tutajua kama ndugu zetu au si ndugu zetu. Sasa